Na 8 ya mwezi wa 3, siku ni Jumanne, wakati mzuri sana ambao tunayo ibada moja nzuri sana, ibada kubwa sana ndani ya Ngome ya Yesu hapa Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, na tumekuja kwako kuzungumza na wewe popote pale ulipo ulimwenguni, tuseme na wewe kwa habari ya ibada hii ambayo inaenda kufanyika hapa Ngomeni. Ni ibada ambayo ya kurejeshewa chemchemi zilizokaushwa eza kwa namna yoyote ile zikakaushwa zikawekwa mbali na wewe, hakuna kinachochipua tena kwenye maisha yako. Yesu anaenda kukurejeshea. Jina langu ni Kuhani Joshua Kisaka, nami niko na makuhani wenzangu hapa. Nina Kuhani Neema, lakini pia Kuhani Happy na makuhani wengine nyuma ya kamera, makuhani wengine wamekaa maeneo mbalimbali, wako ni wengi ndani ya studio hizi za Jehova Jireh TV, na tumekuja kwa swala moja tu, kukukumbusha ya kwamba leo iko ibada mbele yako, na ibada hii sio ibada ya kukosa, ni ibada ambayo inakuhitaji wewe, inakufaa wewe, lakini pia ni ibada ambayo tutashiriki ile damu ya Yesu, tutashiriki ile divai mpya, tutashiriki kwa pamoja kuondoa kila hali mbaya kwenye maisha yako, kila ukaufu kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Unaenda kupandwa kuwa mzabibu mwema, mzabibu ambao utazaa sana, utatoa matunda mengi sana na utakuwa wenye kufanikiwa sana sana sana. Makuhani, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina sana.
Amina sana. Bwana Yesu.
Habari za uzima wenu,
Ni nzuri kabisa.
Nzuri.
mnaendeleaje?
Nzuri.
Salama.
Mko salama?
Salama.
Tuko salama.
Kwani epi, uko salama?
Niko salama kweli.
Kwa Neema?
Niko salama kabisa.
Naona leo mmetokelezea, sio bure, mmevunja kabati.
Yeah. Unajua unaporudishiwa chemchemi ambazo zimenyauka, lazima tu, yani unapochipua tena lazima mtu aone kweli huyu mtu anachipua. Kwa hiyo leo zile chemichemi zetu lazima zinakwenda kurudishwa tena.
Kwa hiyo zimeshaanza kurudi kabla hata ibada kuanza.
Zimerudi kabla hata ibada kuanza.
Unataka kuniambia kwamba tayari vitu vikubwa vishaanza kutokea?
Tayari kabisa, yani nina uhakika tayari, na hata wewe mwenyewe unaona.
Kweli hata mimi naona, na si tu naona, kwa nimezungumza na watu mbalimbali ambao wako Ngomeni majira haya, wako kule ibadani, kila mmoja unamuona anayo furaha kubwa sana
Ndio.
Ndio.
kwenye eneo la kuisubiri ile ibada ya leo.
Ni kweli.
Anakuambia kuna mengi Yesu amenitendea. Nimesikiza shuhuda mbalimbali. Kuna watu wanazo shuhuda ni nyingi na ni kubwa ambazo hawajazielezea pale madhabahuni, na ukimuuliza anakuambia bwana, sijapata tu nafasi ya kwenda pale, lakini nimetendewa 1, 2, 3.
Ni kweli.
Ukiziruhusu nyayo zako zikakanyaga ngomeni, maisha yako hayatabaki vile yalikuwa.
Mhm. Ni kweli.
Ukiruhusu ukachukua nafasi na wewe kushiriki ibada mojawapo, hauwezi kubaki unalia, hauwezi ukabaki unateseka, hauwezi ukabaki unasumbuka, hauwezi ukabaki chini.
Mm. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Mhm.
Lazima Yesu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Na mimi unavyoniambia hata mimi nimeona, na kweli nimeona.
Ni kweli kabisa.
Ukiona mtu anaachilia meno yake si bure bure hivi hivi jamani. Haya meno unajua tena meno yana thamani yake. Kwa hiyo ukiona yameachiliwa vizuri, unayaona yote 58 yako nje, ujue kuna jambo mtu katendewa na anasema safi sana.
Kabisa.
Lakini mimi niwaambie watu wangu ambao wamekuwa wakitutazama,
Ndio.
Ndio.
ukiangalia kwenye Zaburi ile ya 36 mstari wa 9, utaona pale namna ambavyo maandiko yanazungumza wazi kwamba anasema, maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru.
Ndio. Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Katika nuru yako tutaona nuru.
Katika nuru yangu. Nuru.
Kumbe mtu anayo nuru, na katika hiyo nuru unaweza usiione nuru.
Ni kweli. Ehe.
Nuru ni Yesu.
Ndio.
Sasa iko nuru tu ya mwili wa kawaida.
Ndio.
Ndio anasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa iliyo njema, inaweza ikaufanya hata uso wako ukapendeza, kwa sababu moyo mfano nini?
Ndio. Ndio. Mhm.
Umechangamka.
Umechangamka.
Moyo ukiumia, moyo ukisononeka, utajikuta tu unalia. Rafiki yangu Neema namkuta saa ingine analialia na nini, na wewe Neema unalia nini wewe? Kumbe moyo tu ndio umejeruhiwa, lakini moyo ukichangamka hauwezi tena kuwa unalia.
Eh, eh. Ndio.
Na ndivyo maandiko yanatuambia kwamba katika nuru yako tutaiona nuru.
Ndio. Mm.
Nuru.
Nuru.
Kwa nini? Kwa kuwa chemichemi yako itakuwa imerejeshwa, chemichemi yako itakuwa imepewa nguvu, chemichemi yako ikiimarishwa ikawa haina kikomo, hauwezi kuwa mtu wa kulialia.
Mm. Mhm.
Iwe unaweza ukakosa fedha, lakini ukajikuta tayari wewe unayo furaha na amani.
Ni kweli. Mhm.
Ndio.
Unaweza ukajikuta tu Chafuka kidogo wewe pamba yako hapo njiani kwa sababu mvua mvua na nini, ukajikuta ulinuna kidogo, lakini umecheka tena. Hapo tunamuona Yesu akifanya vitu vikubwa. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania kwamba Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha anawaalika sana kwenye hii ibada. Ukiona mtu amechukua nafasi ya kuteketeza gharama ili wewe upate taarifa hizi muhimu, ujue Yesu amemtuma kweli kweli. Zile zama za zamani kutembea kwa miguu kuja nyumbani kwako saa nyingine umefunga, lakini sasa hivi tunazungumza na wewe uko kwenye biashara, tunazungumza na wewe uko kwenye usafiri wako, tunazungumza na wewe uko eneo lolote lile ambalo unapita, unapata habari hizi njema. Aidha unazipata kwa mitandao ya kijamii ama unazipata kwa televisheni ama unazipata kwa redio. Hizi ni habari njema, na mara zote habari njema hufurahisha mtu, habari mbaya humliza mtu. Kwa hiyo hizi ni habari njema, na habari njema ni Yesu. Yesu akiingia kwenye maisha yako hauwezi kuwa tena mtu wa kushushwa chini.
Yes,
niambie kwa niende kwa ni epi hapa. Mnakuja kwako kwa neema. Tunaenda Mwenge uvuke kijiji.
Sawa,
Kwa ni epi, hebu tuambie kwa ibada ya leo unamwambiaje mtazamaji na msikilizaji ambaye pia anatusikiliza?
Cha kwanza kama mimi naomba nijibu swali ambalo ulimuuliza Neema, mimi hujaniuliza.
Kumbe swali lilivuka mtu.
Swali lilivuka mtu. Yaani swali la kuhusiana na ibada ya siku hii ya leo. Kwanza ni ibada ya divai mpya. Ibada ya kikombe kipya. Ni sawa tumeshashiriki ibada za kikombe kipya nyingi, lakini sio za divai mpya. Kwa hiyo leo mimi nimeamka asubuhi nikasema hivi niko serious kiasi gani kwanza na hii ibada. Kwani hujagundua nimevaa hata gauni jipya leo?
Mimi nijue wapi bwana, sijakuona jana. Jana mimi sijakuona. Sasa kwa mimi sijajua ni jipya. Sasa wewe unipe taarifa kwamba hili ni jipya na umwambie huyu anayenitazama kwamba ili gauni hili
jipya. Yani tumeanzia asubuhi.
Unataka kusema umevunja kabati.
Nimevunja kabati, yani nimeanza asubuhi kwamba ili nionekane niko Liko wazi.
kwa hiyo kabati liko wazi.
Tutaanza kulijenga tena upya.
Kuna vitu vinakuja nyuma yetu hapa vitakavyotokea hapa. Mimi sijui. Sawa. Maana yake haya ni maandalizi.
Ni maandalizi kabisa. Kama nimeweza kujiandaa na kufika madhabahuni kwa wakati, kuisubiria tu ibada ya divai mpya. Maana yake kuna jambo ambalo natamani Yesu alifanye upya ndani yangu. Ni sawa kuna mtu anaweza akasema yeye ana kazi, lakini kwenye kazi yako hautamani cheo kipya, hautamani mshahara mpya, hautamani nafasi mpya. Umekaa kwa muda gani kwenye hiko cheo?
Tuanze kusema hautamani, hautaki.
Hautaki.
Kwa sababu kutamani kidogo usitamani, yani vibaya, kutamani kubaya.
unaweza kutamani
Yaani unatakiwa utake.
Unataka nafasi mpya.
Kwamba mimi nataka siku ya leo nikutane na Yesu.
Leo
Anakuja mzima mzima. Sasa Inawezekana mtu mwingine hataki hatua mpya kwenye kazi anayoifanya.
Kabisa. Hataki hatua
Inawezekana wewe hapa kama kuhani hutaki hatua mpya. Sasa sijajua.
Sitaki hatua mpya.
Inawezekana.
Kweli kama nimeweza kutafuta nguo mpya nikavaa, hiyo tu ni katika namna ya mwili. Lakini katika namna ya roho kuna sehemu mpya ambayo nataka Yesu anipeleke.
Na unajua Yesu anawapenda watu wasafi. Yani watu wasafi, yani kuanzia yani miili zao, matendo yao na mavazi yao. Anawapenda watu wasafi. Wakati alipokuwa wana wa Israeli wamemwambia Musa, wakamwambia tunataka na sisi bwana tumuone huyu Mungu. Tunataka tuongee naye. Tunayo ya kwetu bwana kumueleza. Ewe unaenda tu unaongea naye peke yako. Sisi hatupati nafasi. Akamwambia aha, ngoja niende nikafanye nini? Nikamwambie tusimvamie. Tusimvamie. Twende ngoja nikamueleze kwamba bana kule Neema anataka kuone, Linus anataka kuone, Chris anataka kuone, Sifa anataka kuone, Happy anataka na yeye aje. Akaenda kumueleza. Wanasema wanataka wakuone. Akawaambia, nenda kawaambie waoge. Akawaambia kabisa, akaambia waambie waoge. Kwa hiyo Mungu anataka watu wasafi. Yaani watu waoge, wajitakase, waje wakiwa wananukia.
Wajipake
sio wanakuja huku hawajapiga mswaki, hawajavani, kwa sababu Mungu yeye ni mtakatifu. Mungu ni msafi. Sasa ukisha kusema kwamba Mungu ni msafi, maana yake usafi wa matendo yetu, usafi wa mavazi yetu, usafi wa kila kitu. Tunatakiwa tuwe safi. Ndivyo ilivyo kwamba kuvunja kwako kabati ilianza siku nyingi. Mungu anataka walio wasafi. Yaani hata mbinguni anataka walio watakatifu, wasafi. Sio unatoka tu umejivalia ndala, unajirushia matope.
Alafu useme mimi ni wa Mungu. Mungu anataka watu very smart.
Wasafi. Ndio.
Sasa kama anataka watu walio smart, kwa hiyo walivyoenda wakaambia sasa, wakashaoga, wakaambia tumeshaoga. Sasa safari yetu endeni. Wakaanza safari. Wengine hawakuoga. Wengine hawakufua. Wakasema mimi naenda tu, kwani si Musa tu labda ataka atembee na watu waliopendeza.
Ndio.
Walivyoanza kufika wakasikia ile tetemo na ngurumo na ile sauti kutoka kwa Mungu. Mbona kila mmoja alishika njia yake?
Anasema kabisa mimi sikuwa msafi.
Kila mmoja alishika njia yake, akamwambia Musa, wewe ongea naye mwenyewe. Sisi hatutaki tena, wewe utakuja utuambie sisi.
Hawakuweza kuhimili kile kishindo ambacho kilitokea.
Hauwezi ukahimili ile sauti ya Yesu. Halafu wewe umeenda ukiwa mchafu. Hauwezi. Yaani unataka kuongea naye, usiseme unajua mimi sina hela ya kunani, sina hela ya kufua, sina hela. Mungu anajua huna, lakini njoo ukiwa msafi.
Ndio.
Njoo ukiwa mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sana naenda kanisani nikiwa mtakatifu. No, kwa Yesu anawapokea watu wote. Yeye atakuosha, atakutakasa, atakusafisha. Hapo tulikuwa tunazungumzia tu ile gauni. Kwa hiyo nikwambie tu hata kama hauna viatu, Yesu anakuhitaji hivyo hivyo ili aje akutengeneze ukawe ushuhuda kwa watu ambao walikuona ukiwa unatembea bila kiatu, ukiwa unaishi huna tumaini lolote. Yesu akurejeshie tumaini jipya, akupe uhai mpya, akupe na nguvu mpya, aichipushe na chemichemi yako.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo gauni tumemaliza. Tunaenda kwa kuhani Neema pale.
Ndio, ndio. Yes, kwanza leo niongezee hapo pia ulivyosema Yesu akuchipushe upya. Kumbuka tuko mwezi wa tatu, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha alitufundisha ni mwezi wa kutoka. Alafu mwezi wa kutoka umeambatana na 2025 mwaka wa kustawi. Alafu leo ibada ya leo inakwenda kuchipua zile chemchemi zote ambazo zimekauka, zinakwenda kurejeshwa. Kuna mtu mmoja anafanya biashara. Biashara yake kila siku ni kwenda kukopa kwa ajili ya kuweka bidhaa mpya. Ofisi ukiangalia ameidecorate vizuri sana. Bidhaa ambazo ziko ndani zinavutia, lakini kile kibali cha biashara hakuna. Kwa hiyo ni roho ambayo ni ya ukame. Nakumbuka tu bado tunashughulikia
Tuko kwenye safari ya kutoka jangwani. Hatua hii ya safari ya kutoka jangwani, ukumbuke kwamba tuna mafungo ya siku 40. Siku hizi 40 hatufungi kwa ajili ya kuhani Musa. Tunafunga kwa ajili yetu sisi tutoke majangwani, roho za jangwani, roho za ukame, roho za kuharibikiwa. Kuna vitu ambavyo unakuta umevigusa kwa mikono yako vimekufa. Kuna vitu umeviendea, umeviona vina faida kabla, ulivyojaribu kuweka mikono yako na zile faida ulizokuwa umehadisiwa, umeambiwa, zile skills ulizokuwa umepewa kwa ajili ya ile biashara na zenyewe hazifanyi kazi tena. Unaona kila unachoendea hakina kukimbia. Sasa ile kutoka kwenye maroho ya jangwani, maana yake kutoka kwenye maroho ya kukaukiwa.
Ndio.
Kutoka kwenye hiyo hatua. Usipokubali na kutii, huwezi kula mema ya nchi. Utayalaje mema ya nchi? Mema ya nchi yanaliwa na wale waliomtii Mungu kwa kupitia ile sauti walioisikia. Kuna mtu mwingine hata akisikia leo anasema mimi unajua sifungi kwa sababu naona nitakonda, shepu langu litaharibika. Sasa hilo shepu likiharibika, likaharibika kwa ajili ya Mungu, ajili ya Yesu, unaona shida gani?
Labda anahofia macho ya watu watanionaje, mimi jamii inanichukulia.
Watu wanaweza wakakuona na wasikusaidie. Kuna watu ambao wanaweza wakamkuta mtu ni anaomba lakini wasimsaidie. Tunaona kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza, Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda hekaluni, ilikuwa ni saa ya kusali saa 9. Walimpita pale kiwete toka tumboni, anaomba. Wakati walivyompita, si kwamba ndani ya kanisa kulikuwa hamna watu wengine, watu wengi walipita pale walimuona, lakini msaada wao ulishia kwenye kumpa fedha, wakati yeye alikuwa akiomba sadaka. Lakini sadaka ni za Mungu, si sadaka za kumpa mtu. Kile unachompa mtu unampa msaada. Ndio Petro na Yohana ikabidi waseme sisi fedha na dhahabu hatuna, za kukupa hatuna, tulizonazo ni za kutumia kwa kazi ya Yesu. Tulicho nacho sisi ndicho tukupacho kwa jina la Yesu. Simama ufanye nini?
Uende.
Simama uende. Maana yake unapopewa ile nguvu ya Yesu ikasimama uende, inachokufanya wewe ulikuwa ombaomba utakuwa tena ombaomba.
Kabisa.
Utaanza kupata kwa sababu jangwa lako limeondolewa.
Kabisa.
Ule ukame umefanya nini? Umeondolewa.
Kuhani, kwa kuongea hapo samani kidogo.
Kuna mtu mmoja yuko Mtwara, yuko Bukoba, yuko hapa pia Dar es Salaam, anakuja kwa lengo, mimi nataka nionane na Kuhani Musa mwenyewe. Kumbe tunaona akina Petro walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Tunaona kuna wasaidizi wa kuhani na Mwalimu Musa Richard hapa, ambapo pia nao wana ile roho ya ile kuhani Musa mwenyewe, ambapo akikutamkia neno la baraka linakuja. Kuna mtu ana imani ya kwamba mimi nikikutana na kuhani Musa ninapona 100%. Kumbe kuhani Musa akaachia maelekezo, mtumishi wangu akitakapokuambia inuka, simama, nenda, unapona. Unazungumzaje na watu kama hao na wakati hapa kuna wasaidizi ambao wamekamilika?
Cha kwanza ni mimi niseme hivi, sizungumzii sana kwenye eneo la wasaidizi.
Ndio.
Cha kwanza nazungumzia yule aliyepewa jukumu, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Yeye ndiye amepewa jukumu.
Okay.
Kama umeona wakati kuhani anagusa mtu mmoja mmoja, aligusa wagonjwa, aligusa pia makuhani.
Ndio.
Alipokuwa akiwagusa makuhani, si kwamba aliwagusa wapone. Hapana, alipokuwa akiwagusa makuhani alikuwa akiwaambukiza karama na vipawa.
Ndio.
Sio, unanielewa? Kwa maana yake ni nini? Wale walio chini yake lazima wamfanane aliye baba.
Okay.
Wewe huwezi kuwa kuhani kama hamna kuhani mbele yako.
Kabisa.
Huwezi kuwa mwandishi wa habari kama hakuna aliye mwalimu wa uandishi wa habari akakufundisha. Huwezi kuwa daktari kama hakuna daktari ambaye yeye anakufundisha na wewe ili uweze kuja kuwa daktari. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye mfumo wa kibinadamu kwamba kila mmoja ni mnyororo.
Ndio.
Mchawi anafundisha mchawi. Unaelewa? Aliye wa Mungu anamfundisha aliye wa Mungu. Sasa ndani ya ngome ya Yesu kuna chuma. Hiki chuma ni kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio.
Hiki chuma kimebebeshwa mambo makubwa sana. Wewe unapokuja imani yako ni kumuona kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ni safi, ni nzuri, haupingwi na mtu yoyote.
Okay.
Unaelewa? Wasaidizi kazi yao ni kuwapokea watu.
Okay.
Kuwasaidia watu, niwaonyeshe watu wakae eneo gani, wasimame eneo gani. Msaidizi hawezi kumaliza kile alichobebeshwa baba.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu kuna anachojua msaidizi, baba anajua mpaka mwisho.
Ndiyo.
Amepewa maagizo mwanzo mpaka mwisho wa ile huduma. Sasa tunapomzungumzia kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, huwezi kusema kulikuwepo na kuhani Kisaka, mngemsikiliza tu hapo. Wanaweza kumsikiliza kuhani Kisaka, lakini si kwamba ile imani walikoiweka itakuwa. Si unanielewa? Cha kwanza Petro na Yohana walimwaminisha yule kiwete.
Okay.
Wakamwambia hizi hela wewe unazotaka sisi hatuna. Hivi vitu wewe unavyovitamani sisi hatuna. Sisi tunaiona hii miguu yako ni mizaifu. Tunaona vifundo vyako vimefungwa. Tunaona wewe mwenyewe ufahamu umefungwa. Umebaki kwenye eneo la kuomba tu. Tulicho nacho sisi. Si unanielewa? Anapozungumza tulicho nacho, maana yake yule Yesu aliye ndani, Ule uzima ulio ndani ya wale wanafunzi wa Yesu, wakamwambia kwa jina lake tunakuambia inuka ufanye nini?
Ndio. Uende.
Uende. It means kwamba imani chanzo chake ni kusikia.
Ndio.
Na kusikia huja kwa neno Kristo.
la
Alivyosikia akainuka. Eiza alikuwa hataki, eiza alikuwa anataka. Saa yake ya kufunguliwa ilikuwa imefika.
Ndio.
Unaelewa?
Yes.
Ndio maana alivyokuwa akaanza vifundo vya miguu yake, maandiko yanatuambia vikatiwa nguvu. Ile nguvu iliyoingia ni Yesu mwenyewe. Na siku zote za maisha yetu furaha ya Mungu ndio nguvu zetu.
Ndio.
Mungu anapofurahi, akifurahi yeye, sisi tunafanya nini? Tunafunguliwa. Unaelewa?
Ndio.
Tunapofunguliwa tunajikuta sisi na sisi tunamshangilia Yesu. Kiwete aliinuka akaingia ndani ya kanisa. Alivyoinuka akaanza kushangilia, akaanza kumtukuza Mungu. Watu wakaulizana, huyu sio yule tuliyempita mlangoni? Huyu sio yule tulimuona pale? Huyu sio yule jana nilimpa? Huyu sio? Kuna watu wanaweza kukusaidia na kesho wakakusimanga. Mbona nilimpa jana? Mbona nilimsaidia juzi? Lakini Yesu akikusaidia, hakuna atakaposema jana nilikusaidia. Kwa nini? Kwa sababu Fadhili zake ni za milele, hazina mwisho.
Ndiyo.
Huruma zake ni za milele. Tumemwona Yesu kwa Musa akifanya mambo makubwa sana na mazuri mno na matamu mno. Tumeona watu HIV zikiondoka, tumeona watu kansa zikiondoka, tumeona watu pressure zikiondoka, tumeona watu waliokuwa hawana kazi wamepata kazi, tumeona watu waliokuwa wamefika kwenye koma akiwarudishia uhai tena. Sasa huyu Yesu ambaye anafanya haya makubwa hapa Ngomeni, ndio maana unakuta hapa sisi tutazungumza, watakuja wengine watazungumza. Lengo ni moja, kukuambia kwamba wewe unasema uko Bukoba, uko Shinyanga, uko Arusha, uko Manyara, uko Kilimanjaro, uko Zanzibar, uko popote pale mahali ulipo ulimwenguni, unapotutazama na kutusikiliza, nikwambie jambo moja ya kwamba huyu Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yes.
Na lakini anayoyafanya yanashangaza kwa kuwa njia zake hazichunguziki.
Ni kweli.
Unaweza ukamwona mtu leo amepona, mtu mwingine anasema haiwezekani, atakuwa amedanganya, inawezekana alikuwa haumwi, inawezekana ilikuwa hivi, lakini nini ambalo ni lengo?
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Nini ambalo ni lengo? Lengo ni kutoka pale mahali umekwamia. Wewe umeshatoka. Asiyeamini, si unanielewa?
Ndio.
Asiyejua kama ni Yesu amekusaidia, asiyejua kama ni Yesu amekutoa kwenye machozi, asiyejua kama ni Yesu alikushindia wewe, sio kazi yako.
Ndio.
Sio kazi yako.
Ndio maana Yesu alikuwa akikoroga tope, anawapaka vipofu, anawaambia nenda kanawe kwenye birika la Siloamu.
Ndio.
Alipokuwa akiwaambia nenda kanawe, hivi unafikiri yule kipofu angeanza kukaa chini akalalamika, sasa mimi ni kipofu tena napakwa na matope tena mimi niende tena safari, mimi sioni njia, ni wakupapasa papasa?
Ndio.
Akabaki pale au akazunguka nyuma ya nyumba akachukua maji tu akafuta hivi akasema mimi siendi. Unafikiri angepona?
Hapana.
Asingepona.
Kuna namna nimekuelewa kuhusiana na huo mfano wa kipofu. Kama yeye kipofu alikuwa haoni, maana yake walioona ni watu wengine, kwamba Yesu alitumia njia gani kumponya yeye, kumfungua macho. Kwa hiyo hata wewe ulipo hapo isikuhusu watu wengine watasema nini unavyokuja Ngomeni.
Unajua baada ya yeye kupona, watu walianza kumfuata.
Ndio.
Tuambie imekuwaje?
Ndio.
Tuambie imekuwa kuwaje?
Yeah.
Hivi unajua kuna watu ambao wanayafurahia machozi ulionayo kuliko furaha ulionayo.
Wengi sana. Ndio, ni kweli.
Wakati wewe unapofurahia kuna watu wanaumia.
Wanaumia.
Sasa ni heri wewe ufurahie watu waumie kuliko wewe ulie watu wakucheke.
Alafu kwa nini Kwa nini wasimfate kipindi yupo kipofu, wamuulize au wamnyanyue, wamsaidie kumpeleka sehemu atakayopata ufungulivu?
Wale walimfuata kwa sababu walimfuata kwa kuwa yule alikuwa ni mwanadini.
Ndio. Kweli.
Watu wa dini ile walianza kumuuliza imekuwaje? Kumbe dini inapenda tu watu wawe na matatizo.
Wawe wadudu.
Kumbe dini inataka tu watu wawe na shida. Kumbe dini inataka tu watu waendelee kuteseka. Wakamwambia wewe imewezekanaje?
Kwa nini umenyanyuka?
Tuambie imekuwaje?
Kwa nini umeenda kinyume?
Akamwambia yule aliyekuponya ana dhambi. Yule aliyekuponya afai. Akawaambia awe ana dhambi, awe amekuwaje, mimi sijui, ninachojua ameniponya.
Sasa
Nilikuwa kipofu, sasa nafanya nini? Naona. Hivi unafikiri watu wakikusemesha, kukuponda, kukurudisha nyuma ndio utakaa sawa?
Hapana.
Au unafikiri wewe ukitaka ueleweke sana kwa jamii ndio utaeleweka? Cha kwanza akuelewe Yesu.
Kabisa.
Akikuelewa Yesu, hamna mwanadamu anaweza kukurudisha nyuma.
Kabisa, ni kweli.
Yeye akasema ilibidi wafuate wazazi wake. Wazazi wakamwambia kamuulizeni mtu mzima huyu anajua aliyekutana naye.
Mwenyewe anayo majibu.
Yes.
Mimi nimeshakutana na Yesu. Wewe unataka unianze kuniuliza nijue yule mtu anaishi wapi, maisha yake yakoje? Uanze kuniambia ana dhambi. Alikuwa na dhambi, hakuwa na dhambi, alikuwa si mtu gani? Ninajua jambo moja, Ameniponya.
Moja tu. Yes, kabisa.
Amenifungua.
Unaambiwa jua jambo moja tu, location ya Kimara Temboni katika jiji la Dar es Salaam, hapa hapa kwa kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ukifika katika ibada siku ya leo ya nyuma ya sikuhusu, magonjwa ya nyuma ya sikuhusu, utakapofika mahali hapa, amini tu utakapopokea uponyaji wako ni wa milele. Yasikuhusu ya nyuma, ilikuwaje, vilifanyika nini, sio kazi yako. Njoo hapa, magonjwa yote, maradhi yote, matatizo yote sugu Ukifika ngomeni utafunguliwa kabisa.
Na unafunguliwa unakuwa huru kweli kweli.
Yes, tuongee pia na wale, kuna watu ambao wanafuatilia kupitia Jehovah Jireh TV kwenye kisimbuzi cha Azam Dish upande wa other channels namba 006, lakini upande wa Star Times Antenna channel namba 455. Lakini tuna furaha Bomba FM wako live sasa hivi.
Tuko pamoja.
Yes, wanatufuatilia. Wanatufuatilia, wanapokea uponyaji huko aliko. Message wanazotuma ni nyingi sana na watu wanafunguliwa Tayari.
Wameshatuma message. Yes, tayari tunaye mmoja kutoka Zanzibar anasema Bwana Yesu atukuzwe. Anaitwa Amina, yuko Zanzibar, anaomba baba akipanda madhabahuni amuombee afunguliwe kiroho na mume wake.
Na sisi maombi yao tunasogeza madhabahuni.
Kabisa.
Hatuwezi kuyazuilia. Kwa hiyo kwenye eneo hili la kutafuta uso wa Mungu, unaweza ukajikuta unatamani Yesu afanye jambo.
Ndio.
Alafu watu wanakuambia unapoteza muda. Lakini ukijiuliza nauli hawajakupa.
Ndio.
Hela chakula hawajakupa.
Hawajakupa kabisa.
Ukiuliza mavazi hawajakupatia wao. Lakini mtu yuko tayari tu kuambia unapoteza muda kwenda kuabudu, unapoteza muda kwenda kutafuta uso wa Mungu, naona unapoteza muda. Lakini ukiangalia pale ulipo na yeye alipo, unaona wewe umeshaanza kupiga hatua ambayo inakusogeza mbele. Sasa kwenye hiyo hatua ambayo wewe unaanza kupiga hatua kwenda mbele, hapo ndio pa kung'ang'ana kwamba lazima nimng'ang'anie Mungu anitoe na mimi kwenye haya machozi, anitoe mimi kwenye hii shida. Mwanamke mmoja alitokwa na damu kwa miaka 12, alimaliza mali zake zote kwa waganga.
Ndio.
Ukisoma yale maandiko pale, anasema alimaliza mali zote kwa waganga.
Ndio.
Yaani waganga walichanja chale kila wanakojua wao.
Yeah.
Lakini bado aliteseka kwa maisha yake yote. Bado aliteseka kwa siku zake zote. Bado alipata shida siku zake zote.
Ndio.
Sasa hizo shida zote alizokutana nazo, hamna mwanadamu alisimama naye.
Ndio.
Yamkini wakati alikuwa tajiri, watu walisema anafirisika, hana akili. Kuna yani ameishiwa. Siku hizi hana nyimbo. Alikuwa anasema zungusha kama tulivyo. Sasa hivi hazungushi tena. Ameharibu hela zake, amevuruga hivi. Watu watakusema. Lakini saa ambayo ukakutana na Yesu, akakurejeshea thamani yako, akakurejeshea utu wako, akakurejeshea zile hatua, ile miaka iliyoliwa na madumadu na parare na nzige na tunutu, akakurejeshea, akaileta tena. Kuna watu watasema huyu siku hizi sio mwenzetu tena, huyu siku hizi ameanza kwenda hivi, huyu siku hizi, hizo siku hizi zitakuwa ni nyingi. Wewe usikate tamaa, kwa kuwa mpango wa maisha yako uko mikononi mwa Yesu. Anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu.
Ndio.
Sasa kama nimechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Yesu, mimi hofu ya nini?
Kweli.
Wasiwasi wa nini? Iwe wewe unayenisikiliza umekatishwa tamaa kwa namna moja ama nyingine, inuka tena, jitie nguvu, twende mbele, tupige hatua. Utashangaa wanaolia ni wachawi na watabishaji.
Kabisa.
Ukishaondoa uteja wako kwa mganga, sasa mganga atasemaje?
Hana.
Sasa anza kusema tumeona mganga mmoja tukiwa kwenye mkutano wa Kijitonyama 20 na 24 ilikuwa mganga yule akiwa anasikiliza redio. Unaelewa? Hiyo ndio inaitwa ile kujiungamanisha.
Unajua nilipenda pia kuna watu walikuwa wanatoa shuhuda madhabahuni, anasema huyu mtu amehudhuria sana kwa mganga kwa ajili ya matatizo, lakini mwisho wa siku mganga akamwambia ili tatizo lako kwa kweli hakuna anayeliweza, ila nakwambia nenda kwa mtu mmoja anaitwa Kuhani na Mwalimu Musa Mara Temboni. Huyo ni mganga akamwelekeza mteja wake.
Hilo ni andiko, hilo ni andiko linasema iwe kwa mabaya au kwa mazuri, injili itahubiriwa.
Itahubiriwa tu.
Maana yake ni kwamba ukiona mpaka mganga anasema neema huu mguu yaani wewe sasa, kwa sababu saa nyingine inawezekana unaenda hadi unamkopa mganga. Sasa sikufukuze afanyeje? Anaona bora sasa, anaona sasa bora akuelekeze sehemu sahihi utakayopona moja kwa moja, hautaenda tena. Unaelewa? Sasa kwa sababu mganga sana anasha kuona sana, ushaenda sana. Nadhani nikwambie, Mungu aliyekuumba akakuweka chini ya jua hili hawezi kukuchoka. Mwanadamu anaweza kuchoka Kwa sababu ya shida ulizonazo, mateso ulionayo.
Kabisa.
Na wakati mwingine nataka nikwambie mchawi na mganga ni timu moja.
Okay.
Yaani mganga, unajua kwa nini timu moja? Wewe akikuumiza mtu mahali, sasa ngoja niende kwa mganga, unaenda kufanya nini?
Kumuumiza zaidi.
Sikumroga. Sasa na yule mchawi kazi yake nini?
Analoga.
Si ni kuroga.
Ndio.
Ile ni timu moja.
Ndio.
Yaani ile moja inaroga ukiwa unaiona, inakuambia kabisa, ile nyingine inakuja wewe umelala.
Unashangaa tu uko shambani, unashangaa tu uko mtoni, unashangaa tu yani, unajua kuna watu wanaota ndoto wanaonaga zile ni ndoto, sio ndoto za kawaida. Unafunguliwa tu ukurasa uliobakia uone mazingira unayokutana nayo, mahali unakopita. Unashangaa unafanya mapenzi usiku, unashangaa unakula usiku, unashangaa unabeba maji usiku, kumbe ni yule sasa wa usingizini. Yuko kazini.
Kuhani, ulipoongea hapo, yani kwa kweli ni jambo ambalo linaendana kabisa kama yule mama anaishi Mbweni. Kupitia ndoto tu aliota kwamba chumbani kwake kuna mtu kila siku anaingia usiku. Na ukiangalia ndoa yake tayari ilikuwa imeshatetereka, mwanaume ameondoka, yuko peke yake.
Yule mtu kaja katoa yule mtu.
Kumbe kupitia ndoto kuhani akapewa maelekezo moja kwa moja na kumwelekeza, hatimaye yule adui alikwenda kukamatwa.
Sasa unajua hapo faida iliyopo ngomeni. Faida iliyopo ngomeni ni Faida iliyopo ngomeni, tunaye muonaji Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
ndio. Ndio.
Ambaye Yesu anamuonyesha chanzo.
Ndio.
Ona sasa tu mimi nateseka na tumbo, mimi nateseka na biashara, mimi nateseka na hiki, lakini wakati umefika kwa wasaidizi kuambia tu njoo tuombe, muonaji anakuonyesha chanzo cha ili tatizo ulilonalo. Hiki chanzo ni hapa. Kile chanzo kikiondolewa, hautalia tena, hautasumbuka tena, hautateseka tena, kwa kuwa ile chanzo cha ile shida kimeng'olewa, Kimetupwa mbali na wewe.
Ndio.
Ndio maana yule alikuwa anaona mtu anaingia. Yule mtu alivaa sura ya nani ili yule asimuone yeye hakujua. Yeye anaona tu mtu. Kumbe kuna sura imevaliwa, imechukuliwa huko mkoani, inakuingilia wewe nyumbani kwako, wewe haujui. Lakini aliyekuwa amepewa macho ya rohoni, hata angetakiwa amtaje yule aliyekuwa anaingia, angemtaja. Lakini alichotakiwa kwanza ni kuondoa ule mtandao kwenye ile nyumba.
Ndio.
Tuliona pia ndugu mwingine aliinua zami, ndoto yangu bwana kuhani, mimi kila nikilala naona kitanda kinafanywa hivi. Kitanda kinabebwa. Kitanda kina huyu mtu mwenye nguvu ya kubeba kitanda anakifanya hivi, yani anibebe mimi na kitanda. Yani ana nguvu za aina gani? Akamwambia nenda nyumbani kwako, ukifika piga simu, nitakuelekeza cha kufanya. Alikuja amebeba box la redio.
Okay, ndio.
Kumbe pale kuna mtu anayebeba kitanda. Sasa wewe unaweza kusema hii ndoto tu. Kumbe wewe unaota unanyolewa nywele, watu wanachukua nyota zako, wanachukua ufahamu, wanachukua mamlaka, wanachukua nguvu za kupata. Unashindwa wewe kupiga hatua. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unasema ni ndoto tu. Hamna ndoto tu. Hamna kusema ndoto tu. Ndoto ni maisha. Na kama ndoto ni maisha, unapewa ukurasa kujua. Ndio maana unakuta kuna watu ambao anaota anafanya mapenzi, ile ndoto tu, anaamka anakuta kama alikuwa na mtu kweli.
Ndio.
Maana yake ni kwamba hiyo ni kwenye eneo hilo. Sasa kama ulikuwa unaota unabebeshwa mizigo, maana yake saa hiyo ulikuwa unabeba kweli.
Ndio maana wengine wanakuambia nimeota nimebebeshwa, akiamka kweli mabega yanauma, migongo. Unakuta mtu hata kazini hawezi kuperform vizuri.
Kuna watu wanaota wanachoma sindano na baada ya muda anakuta ana HIV, ana sukari, ana kansa na haelewi imekuwa kuwaje. Kumbe tayari adui ameshapata mlango wa kuja kuingiza magonjwa. Tunapokuja mbele hapa au tunapokuja kwa redio yako kuzungumza na wewe, hatukwambii badilisha dini ulionayo, hatukwambii hama mahali unaswali au mahali unasali, hatukwambii acha dini ulionayo. Tunataka tukuambie ya kwamba mizigo ulionayo, ukisoma kwenye ile Mathayo 11:28 anasema njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nani anayetangaza pumziko kwa ajili yako? Ni Mungu mwenyewe. Anasema nitawapumzisha. Hiyo mizigo umebebeshwa sio saizi yako. Haujaumbwa wewe uje ubebe mizigo. Wewe unakuta unaota unakula. Huyo mtu anayetaka mimi nile, anataka kunitoa dini au anataka kunipeleka mimi hiyo lunch, si aje anialike. Niende mimi nikajichane chakula hata cha 200,000. Niseme jamani nani witness me alinialika, nikaenda nikala nikafurahia. Sasa usiku mimi hata nashindwa sasa kufuta mdomo, nikula tu nikula tu nikula tu. Kwa hiyo kwenye kazi Za shetani anazozifanya tayari.
Ndiyo.
Kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha amevikwa nguvu ya kuwasaidia Watanzania, kusaidia jamii, kusaidia watu wote.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, sawa sawa na ile Yeremia 32 mstari ule wa 27, anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Ndiyo, ndiyo.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Maana yake halipo ambalo asiloliweza.
Ndiyo.
Changamoto unayoipitia leo, kuna mtu tayari ametoka kwenye hiyo changamoto
Ndiyo.
Ndiyo.
alivyokanyaga ngomeni.
Ni kweli kabisa.
Shida unayopitia wewe leo, kuna mtu tayari anamfurahia Mungu kwa sababu yeye tayari ametolewa kwenye hiyo shida, ametolewa kwenye hilo gereza, ametolewa kwenye hiyo mashimo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ukisoma kwenye ile Isaya 42:22 utaona pale maandiko yanazungumza wazi, anasema lakini watu hao ni watu walioibiwa, ni watu ambao wametekwa, ni watu ambao wamewekwa magerezani, ni watu ambao wako mashimoni, lakini hamna asemaye rudisha.
Ndiyo.
Asema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Anasema na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Ndiyo. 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 Rudisha.
Sasa kama hapana asemaye rudisha, ukisoma kwenye ule mstari wa 23 anasema hapana asemaye rudisha. Wanaona ni kama mtu aliyetupwa mahali. Sasa anauliza ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Si unaelewa?
Ndio.
Leo unaweza ukaona wewe unaona uko shule ya msingi, kumbe ulikamatiwa shule ya msingi.
Ndiyo.
Okay.
Wewe uko chuo kikuu unawaza bado unaota uko shule ya msingi. Wewe uko Dar es Salaam, hujawahi kuota umelala kwenye hicho chumba chako ulichopanga.
Hizo ndoto zimesumbua sana.
Yaani wewe haujawahi kuona haujawahi kuona wewe uko kwenye ile nyumba yako ulioijenga.
Za kuota shule ya msingi kijijini. Ndiyo.
Ndio.
Haujawahi kuona uko, yani hujawahi kuota hapa uko kazini, kwamba bana sasa hivi niko hapa kamera zinaniangalia, niko na wakina yani hujawahi kuota hapa niko na ndugu zangu hapa nafanya kipindi, haujawahi kuota, lakini unashangaa tu, yani wewe unaona vyeusi vyeusi tu.
Hata kazini kwako. Hujawahi kuota. Ndiyo.
Yani vitu yani mara
Uko na bibi mnalima.
Uko shuleni unachapwa.
umemsaidia kuni,
Umechuma kahawa.
mara unakuta pale vitu vimepikwa, unaambiwa njoo tule, mara unakutana na unakuta yani unapewa kama yani huku rohoni sasa, mwilini sasa, ukirudi sasa hata hamna anayekupa hilo sinia kubwa.
Tena unapewa pleti kubwa sana, yani nyama nyingi. Hakuna hata anayekuangalia.
Lakini unauliza huu upendo wa wapi huu wa kunipa mimi?
Ni kweli.
Usubiri mimi nishajifunika shuka langu, nishalala, alafu ndio unakuja sasa hiyo unaingia unanibeba, najiona kijijini, nafagia kijijini, nafanya nini?
Nimelala njaa.
Maana yake ni kwamba kwenye ulimwengu wa giza wanayoyapanga ni mabaya peke yake.
Ndiyo. Ni kweli.
Yani unakuta wewe mchana unatumika, usiku tena unaamka asubuhi umechoka. Unajaribu kuona hivi kwa nini mabega yamechoka, hivi kwa nini kiuno kinauma, hivi kwa nini miguu inauma, kumbe imepiga hatua za kutosha.
Imechoka.
Umeswaga ng'ombe usiku kucha, umeenda umekusanya mahindi usiku kucha, umefanyishwa kazi ambazo ni za gizani.
Ndiyo.
Tunamhitaji Yesu atusaidie tutoke kwenye giza la kichawi, tutoke kwenye giza la waganga, tutoke kwenye giza la adui, tutoke kwenye mikono magereza ya shetani.
Ni kweli.
Tumempata asemaye rudisha, ni kuana Mwalimu Musa Richard Mwacha,
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
kutoa watu magerezani, magereza ya kichawi, magereza ya uganga na ushirikina,
Ndiyo.
Ndio.
kutoa watu kwenye magereza ya magonjwa, kuwatoa watu kwenye mashimo, watu wamefukiwa hawaonekani, kila unachogusa hamna mtu anajua.
Ndiyo.
Saa ingine unakutana watu, hivi kweli upo? Yaani umeshasahaulishwa hata kwa watu, jina lako limesahaulishwa kwenye kila mtu, hamna
Ndiyo.
Ndio.
mtu anajua kwamba kuna fulani.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tutafute uso wa Mungu ili tutoke kwenye machozi na shida na taabu ambazo zimekuwa zikituandama usiku na mchana.
Na mchana. Yes, kuna mtu mmoja anasikia taarifa hizi na yuko hapa hapa Dar es Salaam. Nikwambie kama unaenda Mbezi ama unatoka Mbezi, kwa wewe ambao unatokea Ubungo, shuka Kimara Temboni hapo. Utakaposhuka Kimara Temboni, vuka barabara, utaona roundabout, lakini watu wengi sana kwa wanamiminika mahali hapa. Moja kwa moja utakuwa umefika hapa ngome ya Yesu Kristo. Kwa yule ambaye anatoka Mbezi Magufuli, Mbezi Stand, Kibaha, Kibamba, shuka kwa Msuguri.
Ndiyo.
Ukishuka kwa Msuguri pale upande ulioshukia moja kwa moja kuna roundabout, utaona maelfu ya watu wakuwa wanafika hapa. Moja kwa moja utakuwa umefika sehemu sahihi ambapo ufungulivu wako upo sehemu hii hapa siku ya leo kupitia ibada Ya divai mpya.
Ufungulivu wako Ufungulivu wako uko sehemu sahihi, na wakati Happy anaandaa message, lakini pia tuhitaji namba. Unajua tunasikilizwa kwa redio. Ukisema namba inaonekana, mtu anaangalia redio yake anaigeuza huko anafanya hivi, haioni ile namba. Lakini pia wenzetu walioko kule YouTube wanaweza wakaiona moja kwa moja. 0786 97 99 99.
0786 97 99
Tunataka tuungane na wewe utuambie unatamani Yesu afanye jambo gani. 0786 97 99 99.
0786 97 99 99.
Rejea tena na tumekutana na maswali kadha wa kadha kwenye jumbe mbalimbali. Kwenye ibada ile ilipita tarehe 8 siku ya wanawake, wametuuliza hapa kwamba kuna zawadi baba aliigawa. Ile zawadi hatujapewa bado maelekezo, na niwaambie tu kwamba leo tutapewa yale maelekezo kuhusu ile zawadi, na ile zawadi utakapopewa maelekezo tumia kama utakavyoelekezwa moja kwa moja. Na niwaambie tu wanaotusikiliza moja kwa moja, niwaambie namba yetu hapa studioni ni 0786 97 99 99.
0786 97 99 99.
Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukatupata hapa studioni kwa kututumia ujumbe wako mfupi. Usitupigie, tutasoma tu ujumbe mfupi. Una jambo lako, una changamoto yako itume. Tunataka tu changamoto yako ibaki ya wewe na sisi. Yani usielezee kwanza hewani, jamani na changamoto hii, ina changamoto ile. Hapana. Changamoto yako tunatakiwa tuipokee, tuipeleke madhabahuni moja kwa moja. Tutakapoipeleka changamoto yako moja kwa moja madhabahuni, itafanyiwa kazi na wewe utatoka kwenye hiyo changamoto. Hivyo ndivyo tunaomba kwamba na wewe tutumie tu ujumbe mfupi wa maandishi, tuandikie unatusikiliza ukiwa wapi, unatutazama ukiwa wapi, jambo lako ungetamani lifanyiwe kazi ni lipi, na sisi tutaweza kulisogeza bila kulizuilia mahali popote pale. 0786 97 99 99 0786 97 99 99.
0786 97 99 99. 0786 97 99 99.
Ukiuruhusu mguu wako ukakanyaga ngomeni, hautakaa ujute, hautalia tena, hautasumbuka tena. Usifungiwe nira na dini, usifungiwe nira na dhehebu, usifungiwe nira na umbali, usifungiwe nira na kabila, usifungiwe nira na jambo lolote. Ngomeni ni mahali pa watu wote, mataifa yote ulimwenguni. Usizungushwe kwenye jambo lolote ukaambia jamani, unajua kule labda ngomeni ni kwa aina ya watu fulani. Ngomeni ni kwa ajili ya watu wote, wanawake kwa wanaume, watoto kwa vijana, wabinti kwa watu wote. Hakuna anayezuiliwa kukanyaga ngomeni. Tumemwona Yesu akigusa rika zote, kuanzia watoto mpaka mtu mzima, na akafanya vitu vikubwa. Happy, ulikuwa na jambo la kuzungumza, lakini wakati huo tumepata mgeni.
Tumepata mwingine. Amevaa nguo mpya.
Oh.
Na hii ni mpya kabisa.
Na hii nayo ni mpya. Basi apokee maua yake.
Mzabibu mpya.
Thank you so much, thank you so much. Tuambie tu watu ya kwamba Ngomeni, wazungu wanasema it's back to back. Yaani tumetoka Jumapili kwenye ibada kubwa, tuko tena hapa Jumanne kwenye ibada kubwa. Na kama ilivyo ada ya mahali hapa ni kila siku za Jumanne, Ijumaa na Jumapili. Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi na kuendelea, na Jumanne kama leo kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea, na Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Lakini pia all international people ambao watataka this Sunday, Jumapili hii hapa waweze kuwepo katika nyumba ya Yesu. Lakini pia unatamani hata Ijumaa hii hapa pia uweze kuwepo katika nyumba ya Yesu, unaweza ukajiandaa ukafunga safari kama watokea Canada, South Africa, Kenya, sehemu yoyote unaweza ukajiandaa na ukapokelewa kwa upendo na kwa bashasha na kwa namna nzuri sana. Hii ni Ngome ya Yesu Kristo chini ya mwonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha wa Kimara Temboni.
Kabisa kabisa.
Epi, una message za watu?
Ndio, nilikuwa nataka nikuambie wakati unaendelea kujibu swali la yule mama. Kuna mtu mmoja anaitwa Omari, yeye anapatikana Zanzibar. Anauliza, je, Wa kule Zanzibar wanapataje hiyo huduma? Yaani amesikiliza kwenye redio akaona sio kweli. Lazima niulize
Kwa wenzetu ambao wako Zanzibar, wako hapa Unguja, wako hapa Pemba na maeneo mbalimbali, Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha bado yuko kwenye maandalizi ya hiyo process. Lakini bado tumekuwa tukipokea wenzetu wengi hapa Ngomeni kutoka Zanzibar ambao Yesu amewapa kibali. Na Yesu angaliwe unaitwa Juma, unaitwa John, unaitwa Hadija ama unaitwa Flora, haangali hilo. Yeye anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, wale wote ambao wametambua uwepo wake kwenye maisha yao, na yeye anafanya jambo kubwa. Ukisoma kwenye ile Mithali sura ya 8 mstari wa 17 anasema nawapenda wale wanipendao nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa kama unapoutafuta uso wa Mungu na akakutendea, tunakuambia karibu sana, kwa sababu hakuna ubaguzi. Na sisi tutakupokea, tutaabudu pamoja na wewe utakuwepo Zanzibar na mambo yataenda vizuri. Hivi kwa sababu watu wa Zanzibar, watu wa Pemba, watu wa Tanga, watu wa kule Mafia wanasikiliza Bomba FM, niwaambie tu kwamba wakae mkao wa kuipokea hii huduma, wakae mkao wa kuipokea hii huduma, itavuka kwenda ng'ambo. Hata Yesu alivuka kwenda ng'ambo. Kwa hiyo kuna saa itafika ya kuvuka kwenda ng'ambo. Saa ikifika kuvuka kwenda ng'ambo, na sisi tutaungana na wao ili Yesu afanye jambo. Mwingine message yake.
Mwingine anasema Bwana Yesu atukuzwe, anasema ndugu yangu mimi naumwa bawasiri na usiku kila inapofika saa 4 ndio anakoanza kupata joto.
Unafikiri kwa nini anaanza usiku? Kwa nini iwe usiku si mchana?
Yaani ikifika saa 4 ndio anaanza kupata joto.
Maana yake kama ili jambo linakuwa lina muda wake. Kuna setting imefanyika kwenye ulimwengu wa giza.
Ndio.
Kwamba huyu mtu tumnyime usingizi.
Ndio.
Tumnyime furaha. Tumnyime, yani asipate muda wa kumshukuru hata Mungu. Ndio maana unaona umesetiwa kwenye muda fulani. Kuna watu wamesetiwa shida zao kwenye mwezi, kuna watu wamesetiwa shida zao kwenye masaa, kuna watu wamesetiwa shida zao mchana au usiku. Yaani unakuta mwingine shida yake imesetiwa usiku, mwingine asubuhi, mwingine jioni, mwingine muda fulani tu ukifika unakuta ndio anakohoa kuliko muda wote mwingine. Mwingine ikifika muda fulani ndio kichwa kinauma kuliko muda wote mwingine. Maana yake adui amekamata kwenye eneo fulani, ametengeneza setting ya kukutesa, setting ya kukuumiza, setting ya kukusumbua. Hiyo ndio tunatakiwa tuvunje hiyo mipaka, kutokuondoka kwenye hiyo maroho ya jangwani. Hilo jangwa ambalo wamekuweka kwenye hilo shida ulilonalo. Shida ulionayo kuna mwingine tayari ameshafunguliwa. Shida ulionayo tayari kuna mwingine sasa hivi ameshasahau. Kwa hiyo na wewe karibu, na unapofunguliwa shida ikaondoka, usimwache huyu Mungu. Kwa kuwa huyo uliyekuwa unamwabudu kabla hujafunguliwa hakuwa anafanya chochote. Sasa ikiwa Mungu amekukumbuka akanyosha mkono wake akakuondolea shida, taabu na mateso, ndio unatakiwa umng'ang'anie.
Ni kweli kabisa. Yaani hapo umetoa majibu ya watu wengi, kwa sababu huyu mwingine anasema Bwana Yesu atukuzwe, anasema jamani, mimi natia huruma, usiku nazungushwa sana na mtu namuona miguu, kichwa hakioni wala kifua, na anasema anaumwa sana mgongo na visigino na anapata shida, anaomba kuhani amuombee. Anaitwa Lucia, yuko Mbeya.
Anachokiona anaona miguu, yani anaona kuanzia tumboni mpaka miguuni.
Ndio.
Na kuanzia eneo hilo mpaka miguuni, yeye ndio linamtesa.
Linamtesa sana.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Wanangomeni wengi ambao wametutazama, wengine wanatusikiliza, wamekuwa wakichukua yale maji ya maombi, Yale maji ya kumwaga kwenye manyumba zao.
Ndiyo. Ndio.
Utakapochukua yale maji ya maombi ukaenda ukayamwaga kwenye ule mji wako, ukamwaga kwenye nyumba yako, kitakachotokea, yule anayekuzungusha, yule anayekutesa, yule anayekusumbua, ambaye ameshapata uhalali wa kukutesa masaa zote, ashapata uhalali wa kukaa na wewe, wa kufanya anachotaka kwenye mwili wako, kufanya anachoweza kwenye mwili wako.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ukishayamwaga yale maji kwenye ule mji wako, nataka nikuambie kitakachotokea.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanasema tusilaumiane.
Kabisa.
Kwa nini tusilaumiane?
Kweli.
Wewe ndipo utajua mbivu na mbichi. Aliyekuwa ananitesa huyu ni nani?
Ndio.
Unaweza kukuta anayekutesa anakupenda kwenye ulimwengu wa kawaida, hamna mfano.
Asubuhi yeye ndo wa kwanza kuja kuulizia umeamkaje wiki za asubuhi.
Na kawaida ya wachawi ni kukuuliza za asubuhi. Umeamkaje? Wewe utakapoanza kuelezea, yani hapa kiunoni, yani hapa mabegani, yani hiki kichwa hivi unavyokiona kinapasua kama kuni, yani huu mguu unavyouona kama gogo halinuki, yani hapa anasema yes, Kazi imekamilika.
Kazi imeenda.
Wewe pale unajieleza, unamaliza. Si kwamba ule ni upendo ambao si kwamba ule ni upendo ambao unakusaidia wewe. Ule ni upendo ambao haukusaidii wewe, ila kwa sababu mara zote mchawi hana uhakika na anachokifanya. Kwa anavyofanya inabidi aje aweze kupata uhakika. Ufanye confirmation kwa mdomo wako kwamba kile nilichokifanya usiku imekuwaje. Ndio unasema yani unajua yani ili tumbo ndio linanitesa, ili tumbo ndio linanisumbua, ili tumbo mimi yani sielewi nimpe nani. Sio mpe nani, walishawaleta wapangaji wako kwenye hilo tumbo wanatembea. Unashangaa vitu vinatembea mabegani, wapi, kila eneo. Lakini ukikutana na Yesu, watu wengi sana wanasema nimeokoka. Kukiri na kusema tu kwamba yani kwamba kuanzia leo futa jina langu, weka kwenye kitabu cha hukumu, weka hivyo, haitoshi. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na hizo nguvu sio nguvu za nyama na damu, nguvu za rohoni. Unavikwaje nguvu za rohoni? Haya mafungo tulionayo ya siku 40 ni mafungo pia ya kuvikwa nguvu, ya kutoka nyikani, ya kutoka kwenye giza, ya kutoka kwenye himaya za shetani. Kuna watu wengine tangu wameokoka ndio wamezidi kuwa maskini na mafukara, yamezidi kuwa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu walivyotangaza vita hawakupata kuvikwa nguvu. Ile nguvu ambayo walitakiwa waivikwe ili wape nguvu ya kumshinda shetani, ili wapate nguvu ya kupiga hatua, ile nguvu ambayo ilikuwa hawajaipata ndio tunaenda kuivikwa kwenye mafungo haya.
Kabisa.
Mafungo haya sio kushinda na njaa. Mafungo haya sio fashion, sio show off. Mafungo haya ni ya wewe mwenyewe kwamba unahitaji nguvu za Mungu zikae ndani yako. Wakati Kristo alivyomaliza kufunga 40 alipandishwa na Roho nyikani. Maana yake alivyopandishwa hakupanda mwenyewe. Maana yake ile nguvu ikampandisha kwenda nyikani, kwenda kuyaona yale shetani aliandaa. Kumbe shetani ameandaa kwamba ukitusujudia tutakufanya kuwa mkubwa, ukifanya hivi, ukijitupa chini itafanya hivi. Akamwambia imeandikwa.
Ndio.
Unaelewa?
Naelewa.
Na ndivyo maandiko yanatuambia, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sasa hiyo damu ya mwana kondoo ndio ile damu ya Yesu ambayo tunaenda kuinywa leo kwenye ibada ya leo. Na lile neno ndio lile neno ambalo tutaenda kufundishwa na kuona Mwalimu Musa Richard Mwanya kwamba neno linaniambia kwamba sintakuwa mkia, nitakuwa kichwa, sintakuwa chini, nitakuwa juu, sintakuwa mgonjwa, nitakuwa mwenye afya, sintakuwa mdhaifu. Maana yake ni neno lilishaandikwa, lilishasemwa. Nikilichukua lile neno ikawa ni maisha yangu, mimi siwezi kuendelea kulia, siwezi kuendelea kunungunika, kwa kuwa Yesu amenipa hatua.
Ni kweli kabisa. Katika watu wengine ambao wanaendelea kutuma meseji zao, huyu anasema Bwana Yesu atukuzwe. Yeye ni Monica John Modesto. Anasema baba akipanda madhabahuni anaomba Mungu amfungulie afya yake sio nzuri. Lakini pia na yeye pia kuna kitu amebebeshwa mgongoni,
kitaondolewa.
Mwingine anasema anasikiliza akiwa Zanzibar mwakaje. Okay, anasema tubarikiwe sana.
Amen. Amen.
Huyu anaitwa Janet Happy God anasema yuko Mburahati, ana shida, mwanaume aliyezaa naye hamtaki wala hamtaki mtoto.
Unajua wanadamu wanaweza kukukataa.
Ndio.
Na wanadamu walikuja kwako kuambia bila wewe mimi siwezi kuishi.
Kweli.
Bila wewe mimi sio lolote. Bila wewe mimi hivi. Lakini pia wengine unakuta mlivyokutana kuna adui akayaona yale Kule ile hatua mtaipiga.
Ndiyo.
Akaamua kupiga hayo mahusiano, yakakaa mbali, kila mmoja anamuona mwenzake mbaya, kila mmoja anamuona mwenzake hafai.
Ndiyo.
Lakini ashukuriwe Yesu ambaye anarejesha. Amesema yuko Mburahati, sisi tunamkaribisha tu ngome ya Yesu Kristo hapa Kimara Temboni, ili na yeye aweze kusaidiwa, kwa sababu kuna kukataliwa ni roho.
Ni kweli. Amesema yuko Mburahati kabisa kabisa. Ni kweli.
Yeah.
Kukataliwa ni roho, sio kwamba wewe ni mchafu sana, ni mbaya sana.
Au sio kwamba umezaliwa kwa bahati mbaya.
Haiwezekani. Kwani huyo mtu alikujaje mwanzo wakati anakuja na kuapproach? Maana yake kuna kitu kilimvuta.
Kuna kitu alikiona, kilimvuta.
Kile kitu kimeenda wapi kwenye maisha yako?
Ndio.
Kuna mahali ambapo kuna giza limeingia. Kila mmoja anatazamishwa mwenzake kwa sura nyingine, kila mmoja anatazamishwa mwenzake kwa muonekano mwingine, ili asiweze kumuona tena ni wa thamani.
Ndio. Ndio.
Ile thamani yako imeondoka. Leo watu wengi wanajivunia, mimi unajua mimi za single maza nini hivi vya hapa na pale, anajiona ni fahari, lakini kumbe ni giza limekupiga.
Ndio. Ehe.
Hata unaweza unajua, unaonekana wewe haufai kuwa na mtu, unakatakiwa tu ukae peke yako.
Ndio. Ni kweli.
Tunamhitaji Yesu na nguvu zake, ili kila tulicho nacho kiweze kuwa na sisi, kila tuliye naye aweze tuwafurahie watu tulionao wenzetu, na sisi watufurahie pia, kwa kuwa roho chafu ikiondolewa, kibali kitarudi.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Kibali kikirejeshwa, Yesu akikukubali, ukayatenda yaliyo mapenzi yake, akakukubali hivi, hakuna mwanadamu atakukataa.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu ukiona mwanadamu amekukataa pia yanaambatana maneno mabaya ya kukuvunja moyo.
Ni kweli.
Ushangaa mtu akwambia miguu imeenda upande, ulipokuja ukawa uioni. Yaani wewe wakati wewe unakuja hapa uko uone miguu imeenda upande.
Hapo sasa.
Miguu ya kushoto tupu. Wakati wewe unanifuata ukuona ni ya kushoto kweli, au ni umetazamishwa tu vibaya na shetani.
Ehe, ehe.
Kwa hiyo watu wengi wanatazamishwa vibaya na shetani.
Ndio.
Ndio maana unakuta anasema wewe yani kichwa chako kama nyanya. Sasa hukujua mimi kichwa changu kama nyanya wakati wewe unakuja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tujue kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Ndio.
Tunamhitaji Mungu na nguvu zake, tunahitaji uweza wake na mamlaka yake ili tuweze kuwa vizuri na tuweze kuwa hai.
Kabisa.
Tunakuwaje hai? Tuwe hai kiroho, tuwe hai kimwili.
Ndio.
Tulitakalo liweze kuwa. Yeye anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya.
Ndio. Ndio. Lolote.
Sasa kama tukishakaa ndani ya Yesu tunaruhusiwa kuomba lolote.
Ndio. Ehe. Lolote.
Tukiwa nje ya Yesu tunatakiwa tumtii, tumrudie, tumpinge shetani na yeye atatukimbia.
Ndio. Ndio.
Na ndipo na yeye Mungu anapotukaribia sisi, maana yake yoyote anayekugusa wewe ameigusa mboni ya jicho lake.
Ni kweli.
Si unaelewa?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo shida yote unayopitia, kuna mwingine ashavushwa na Yesu tayari.
Ndio.
Zamu ni yako iliyobakia, fanya hima, njoo ngomeni.
Ndio, fanya hima njoo ngomeni. Huo ni ujumbe mzuri kabisa. Juliana anasema anatutazama kutokea Tarime Mara. Yeye hitaji lake ni ndoto mbaya. Na anasema hizo ndoto za vijijini, ndoto za kula vyakula na magonjwa mengi mengi mengi. Anaomba mtumishi amsaidie na anaomba Mungu atubariki sana hapa studio. Huyo ni wa ndoto mbaya.
Tunamshukuru, tunamshukuru. Soma na mwingine tuone anasemaje.
Mwajuma anasema anatusikiliza kutokea Arusha, anaomba ombewe, yeye anaumwa miguu. Huyu mwingine anasema Bwana Yesu atukuzwe, anapatikana Pwani. Yeye ombi lake ni kufikia hatima ya mahusiano yake, na pia anaomba msaada kwa sababu anaota akisifu na kuhubiri, na pia sura ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha inamtokea sana karibu mara tatu. Anaomba msaada, yuko tu Pwani hapo hapo Pwani.
Amesema hapa Pwani. Ukiona unajua kuna pande mbili. Kuna upande wa shetani na upande wa Mungu.
Ndio. Wa Mungu.
Ukiona unaona unahubiri. Yaani wewe unahubiri. Halafu tena unaona kuhani akikutokea moja kwa moja unaona tu kwamba moja kwa moja unaona kwamba unapewa kazi na Yesu.
Ndio.
Hiyo kazi unayopewa na Yesu.
Ndio.
Sasa kinachokuzuilia wewe kwenye ile kazi ya Yesu, kinachokuzuilia ni pale kujiona wewe huwezi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Ni pale kujiona wewe haufai.
Mimi namuotaje kuwa ni Musa mimi? Ehe.
Wakati mwingine anasema mimi kweli, unakuta kwenye ndoto unaota unahubiri, lakini ukija mwilini unajiona wewe huwezi kusema hata neno moja.
Ndio. Mimi? Mimi nasemaje?
Kumbe unaandaliwa.
Yes.
Yeremia alisema mimi siwezi, mimi ni mtoto.
Ndio.
Mungu akamwambia usiseme wewe ni mtoto. Unaelewa?
Ndio.
Aambia usiseme wewe ni mtoto.
Kwenye ile Yeremia 1 ukienda kule mstari wa 10 anasema wewe urungu langu, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, nitavunja vunja falme za giza.
Lazima ujishike, yani lazima ujishike. Mungu anasema mimi ndio rungu, mimi mdogo siwezi.
Yani wewe unajiona mtoto, Mungu anakuona wewe ni rungu lake.
Ndio.
Wewe ni nyundo la kwenda kubomoa na kuharibu vilinge vyote vya giza.
Ndio. Ndio.
Sasa utakapoendelea kuwa mgumu kuto kuifanyia kazi hilo ulilolipewa, hilo unalolionyeshwa, utashangaa matatizo yanachukua nafasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu umepewa njia hauiendei, umepewa hatua hauipigi. Kwa lazima ukutane na shida.
Ndio.
Tunatakiwa, ina maana unapoona hiyo, unapoona wewe kweli wewe ni kuhubiri, njoo ukutana kwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha akueleze akupasayo, akueleze utakapoanzia.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio.
Tulikuwepo hapa wiki zilizopita, tulimuona hapa tarehe 29 ya mwezi, tarehe 1, tarehe 1 ya mwezi wa tatu, mwezi huu tulionao, tulikuwa hapa na malkia wa mziki Rose Muhando.
Ndio. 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 Ndio, tulimuona
Tukaona akaichokoza madhabahu kwa namna yake, akaichokoza madhabahu kwamba asiondoke bila kutamkiwa jambo lolote.
kabisa. Ndio. Asiondoke.
Wakati mwingine ukiomba kutamkiwa neno kutoka madhabahuni, uwe umejiandaa, yani uwe tayari.
Kwa sababu anaiamini madhabahu. Jiandae. Ni kweli. Uwe tayari.
Usio ukapewa mzigo alafu ukasema imekuwaje hii jamani, mbona mimi sikujitarajia kwamba ningeweza kupewa kazi hii kubwa na namna hii.
Tulimuona dada yetu.
Alivyokuwa ametamkiwa kwamba yeye sio hata baki tu kuwa mwimbaji, anaenda kuwa mhubiri wa mataifa mengi, mhubiri wa mamilioni ya watu, mhubiri mkubwa.
Ndio. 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 Ndio.
Alianza kulia siwezi, sifanye. Unaweza, ndio maana ukapewa jukumu.
Alishindwa.
Inawezekana ulikuwa unachelewa chelewa kwa sababu ulikuwa haujachokoza mbingu.
Ndio. Ndio.
Alivyochokoza akapewa jukumu. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania na watu mbalimbali wanaotusikiliza na wanaotazama duniani kote kwamba kutana na mtu wa Mungu huyu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, ili mambo makubwa yaweze kutimia na mambo mazuri yaweze kufanikiwa.
Ndio. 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 Kabisa.
Nimeona kwamba kule wenzetu nje wameshakaa tayari, wameshajiandaa kule nje kwenye eneo lile la Ngomeni.
Ndio.
Sasa kama huko Ngomeni wameshajiandaa, sisi ni akina nani tusiungane nao?
Oh yeah.
Tuwasikilize kwa sababu
Tusome kwanza meseji walau 2-3 alafu tuone namna ambavyo tutajiunga nao.
ndio. Kabisa kabisa. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaomba Mungu amtoe kwenye magonjwa maana amelia sana na amechoka mateso, yeye yuko Singida. Mwingine anasema Bwana Yesu atukuzwe, anatusikiliza akiwa Zanzibar na ana hali ngumu sana ya kiuchumi. Huyu mwingine yuko Tanga, anasema yeye ni mkulima wa machungwa, mpunga, mahindi, ila mazao yake hayanunuliwi kabisa na watoto homa haziwaishi.
Yaani unakuta mazao yapo, mazao hayanunuliwi.
Yapo, hayanunuliwi,
Kuna mwingine amelima, jirani anavuna, yeye havuni.
na anauza.
Unaelewa?
Ndio.
Hayo mazao ambayo anasema hauzi, yeye achukue tu yale maji yale ya mfuniko mweupe ambayo yanapatikana Ngomeni.
Ndio. Ndio.
Nenda kamwage kwenye hiyo mipaka na hiyo, na kamwage kwenye hiyo mimea yako yote. Alafu sikilizia namna ambavyo milango itakavyofunguka kuelekea kwa wale wateja watakaokimbizana. Watu wengi wanahitaji kukutana na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Kabisa. Ni kweli.
Na mimi niwaambie karibuni sana, kwa sababu utakapokuja Ngomeni ndipo utaona mambo makubwa. Kama tuonavyo kwamba wenzetu tayari na wao wameshakaa tayari.
Ndio.
Neno moja kwa witness.
Tuambie ya kwamba mlango ndio huu umeshafunguliwa, hakikisha basi unajiungamanisha kikamilifu. Na wakati wote ambao utajiungamanisha, kumbuka majina ni mawili tu. Jina la kwanza ni Musa Richard Mwacha na jina la pili ni Fresh Spring Fellowship Church. Jiungamanishe. Yesu Kristo yuko tayari kufungua, Yesu Kristo yuko tayari kubadilisha historia ya maisha yako.
Neno moja kwa Happy.
Kabisa. Mimi nikukumbushe tu, kama unahitaji huduma vifaa vya kiroho, kama una swali lolote ambalo unatamani upate usaidizi kutoka madhabahu ya Ngome Yesu Kristo, kwenye skrini yako hapo kuna namba ambazo ni za call center. Utapiga hapo na utapata maelekezo mazuri kabisa. Kama unahitaji huduma ya vifaa vya kiroho, kuna namba za simu utapiga hapo. Usikubali kumwagiza ndugu, usikubali kumwagiza rafiki yako kwamba ameenda da atakuja na vifaa vya kiroho. Hapana, kuna utaratibu wa kutuma vifaa vya kiroho katika mkoa wako, katika nchi yoyote ile ndani ya dunia hii hapa. Popote pale ambako wewe unapatikana, vifaa vya kiroho vitakufikia moja kwa moja, na huduma yoyote ile inayotoka katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo utaipata hapa moja kwa moja.
Nami niseme jambo moja ya kwamba acha kuteseka.
Ndio.
Karibu Ngomeni.
Ndio.
Na Yesu atafanya jambo kwa ajili yako. Usilie tena, usisumbuke tena, usiteseke tena. Karibu sana. Mimi ni Kuhani Joshua Kisaka, na mimi nikuambie kwamba ukitaka kuja Ngomeni, njoo, nitakupokea. Tutakusaidia. Tutakukutanisha pia na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ukisahau jina langu, wewe uliza tu kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, watu watakuleta moja kwa moja na wewe hautabaki ukilia tena. Umezunguka kwa waganga, umezunguka kwa wataalamu, unawaita wataalamu wako unawajua wewe, lakini yuko mtaalamu mmoja tu, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anayemtumia kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha usiku na mchana. Mkoa wote ulipo, ulimwengu mahali popote ulipo, tunakuambia karibu sana Dar es Salaam, Kimara, Temboni.